Haleluya, mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uwepo wangu duniani mpaka sasa. Mimi si mwema kuliko wengine, lakini bado ni kwa neema na rehema zake anazidi kuniacha hai mpaka leo, na ninatumaini ya kwamba ni kwa ajili ya lengo bado ameniacha ni hai. Ni kweli kama mzaa, wakati mwaka huu tulipokwenda kuanza, nilitoa neno la kinabii, kasema huu mwaka sio mwaka mwepesi kwa waovu na kwa wema. Niliyazungumza hayo katika hali ya roho, na kama jinsi mambo yalivyo sasa na yatakavyozidi kuendelea, tunaona matukio yanakuwa ni mengi, basi utajua kwamba maneno ambayo niliyoyazungumza chanzo chake kilikuwa ni nini. Ninakujia na title isemayo wokovu ni zaidi ya kila kitu. Wokovu ni zaidi ya kila kitu. Ila sasa ninapoita wokovu inanikumbushia kamanda wokovu aliyetuacha tarehe 26. Sisi kama wana kikosi kazi tunasema Mungu ni mwema na Mungu halazimishwi kutenda. Na kabla sijaingia kwanza kwenye title, nataka niongee baadhi ya comment ambazo nilizoziona kwenye chaneli zetu na maneno ya baadhi ya watu ambao waliamua kujiripua kwa namna moja ama nyingine. Na si vibaya kuonesha opinion yako, ni vizuri ukaonesha nini ulichokuwa nafikiria na ni usahihi gani unaojua wewe, lakini kwa mujibu wa maandiko ama kwa kile ambacho uliona baba zetu walikifanya, ama kwa kile ambacho unahisi Mungu anakitaka, wala sio kile ambacho unahisi kwa wanadamu vitaonekaneje. Asilimia kubwa yaliyo mema kwa Mungu yanakuwa ni machukizo kwa wanadamu. Kuna kitu kimoja ambacho mtu mmoja alicomment akasema, kuombea maiti hadharani sio vizuri. Mimi nataka nikwambie, sijajua umeitoa wapi hiyo, lakini ukweli ni kwamba unaweza ukaiombea popote, kwa sababu ukimsikia Yesu alivyomwombea Lazaro hawakuwa private. Unamsikia anaita kwa sauti, Lazaro njoo huku nje, yani alikuwa nje na kulikuwa watu walikuwa wanamwangalia. Najua wapo akina Elisha, akina Paulo ambao walifufua watu kwa kuwaombea ndani, lakini pia wapo akina Yesu ambao walifufua watu kwa kuwaombea hadharani. Kwa hiyo ina depends tu mtu anataka afanye nini. Lakini mbili ni ya kwa habari ya mbingu kufunga, yani pamoja na maombi. Unaona sasa vikutokea. Hatuombi kwa sababu ya kumlazimisha Mungu. Yani ndio maana unamsikia mpaka Yesu alifika mahali akasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke. Mbingu zilifunga, kulikuwa kimya. Kwa hiyo mbingu kufunga ni majibu tu kwa Mungu, anasema ili silitendi, ili silitendi. Na kwa mtu mwingine anasema mtu ameshakaa kwenye freezer siku kadhaa hawezi tena akafufuka. Marekani kulikuwa na tukio fulani la baba mmoja mpagani ambaye alikaa kwenye freezer kama siku 4 ama wiki moja hivi, alifufuka. Kwa hiyo mwanadamu ni pumzi. Pumzi ikirudi, vingine vyote vinaweza vikajirekebisha na kujirudisha mahali pake. Mwanadamu kabisa ni pumzi.
Ndio maana hatufai kujivunia vingine. Pumzi ndo bidhaa pekee ambayo inakufanya wewe leo uitwe wewe jinsi ulivyo. Pumzi ikitoka basi, pumzi ikitoka na mwili wote unaanza kubadilika. Pumzi ikirudi, mwili wote pia unaanza kurudi kwenye uasilia wake. Na kuna mtu mwingine alisema kizazi cha leo hawafufui. Sijajua labda kwa kwani hawafufui, lakini tumewasikia wengi wamefufuka. Nirudi kwenye title. Wokovu ni zaidi ya kila kitu. Kama inafika mahali kuna vitu ambavyo unaona kwamba hiki kinaweza kikanitoa usoni pa Bwana, hiki kinaweza kikanirudisha nyuma, hiki kinaweza kikanifanya nisiendelee na wokovu, we bado sana. Yaani hata mimi kama tu kuna sababu yoyote inasababisha hii inaweza ikanifanya nisiendelee na Mungu, hii inaweza ikanifanya nisiendelee na maombi, hii inaweza ikanifanya nisiendelee na ibada, mi bado sana, mi bado sana. Na shida ya kizazi cha leo, tunawekeza nguvu sana kwenye vitu, wala sio kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo shetani anakuwa na uhakika ya kwamba huyu kwa jinsi anavyotumainia vitu, nikivigusa vitu vyake vitamtoa kwenye mstari, vitamwangusha. Kwa mfano wa Ayubu, Ayubu alikuwa na vitu, Ayubu alikuwa na miliki mali, lakini Ayubu hakuweka tumaini lake katika vitu vile. Kuna watu wengine wanasema mimi bila mke siwezi nikaishi, bila mume siwezi nikaishi, bila gari siwezi nikaishi, bila sijui pesa siwezi nikaishi. Ila mwanadamu sio takataka zote hizo. Mwanadamu ni pumzi. Mwanadamu ni pumzi ambayo pumzi ni Mungu mwenyewe ambaye anafanya kazi ya kuipuliza ndani yako. Kikosi kazi ama wazazi wetu Mbarikiwa na Salome, siku za nyuma wakati Magufuli yupo, kuna watu walijaribu kuinuka na kusema Mbarikiwa anajivunia Magufuli. Magufuli hayupo, limetukuta janga lingine, mtoto amefariki. Kuna watu wengine ambao wenyewe hapo ingekuwa ni vita ya na Mungu, lakini kwa kweli wewe mwenyewe kama ulifuatilia basi ulijua kwamba huyu ni mtu wa aina nyingine. Wokovu ni zaidi ya mtoto. Wokovu ni zaidi ya mke. Wokovu ni zaidi ya mume. Sababu wokovu ni Mungu. Sasa kama bado kuna vitu ambavyo nahisi ni hiki kikinipata sitaendelea, hiki kikinipata sitaendelea, we bado sana. We bado sana. Ama hujajua maana, yani unaingia tu kanisani lakini hujajua maana ya wokovu. Lakini wokovu ni zaidi. Mpaka jana nilijiangalia nikasema hivi mimi kweli nimeokoka? Mbona hili swala mbona kama ni gumu sana? Lakini angalia ujasiri uliopo. Huu ujasiri umeshikwa na nini? Nikajua hapana, wokovu kwa nyuma. Wokovu kwa nyuma. Kitabu cha Zaburi ni sura yake ya 19 na mstari wa 160 na 165. Wana amani nyingi waipendayo sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Yaani ukiona kuna kitu ambacho kikikosa unakosa amani, unakosa furaha, wewe jua bado wokovu ni utoshelevu. Ndio maana wokovu ulinganishwi na kingine chochote. Yaani kama bado kuna mtu anakwambia kama hujanunua gari hujaokoka, kama hujafanya hivi hujaokoka, kama hujazaa hujaokoka, hiyo ni shughuli ndogo sana. Wokovu ni zaidi ya hayo yote. Wokovu ni zaidi ya hayo yote. Sasa wokovu hata ukipita kwenye wakati mgumu, wokovu asilimia kubwa unathibitishwa na wakati na changamoto kubwa. Wokovu udhibitishwa na jaribu. Wokovu unathibitishwa na jaribu. Kwa nini naweza nikasema kina Mbarikiwa wamepatwa na jaribu? Kwa sababu Mimi huwaga siamini katika wauni wote ambao wanapatwaga na jaribu. Sababu jaribu ni kwa watu watakatifu, ni kwa watu ambao wanaishi maisha ya kumcha na kumtafuta Mungu siku zote. Wewe mwenyewe unaweza ukaona, wewe mwenyewe unaamini, wewe mwenyewe hata kama unawachukia kwa maneno yao, hata kama unatuchukia kikosi kazi, lakini unajua maisha yao. Naita jaribu kwa sababu jaribu ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu ama watakatifu wa Mungu, na mapigo na vichapo ni kwa ajili ya wapagani. Sasa wokovu kamili, imani kamili hudhibitishwa na changamoto. Yaani huwezi ukajiita umeokoka kabla hujaona ugumu ule pale. Sasa hapo ni option. Uendelee na Mungu kwanza ama usimamishe kwanza ya Mungu uendelee na mengine. Hapa ndipo wengi tunapoonekanaga wahovyo sana. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya wazazi. Sana sana. Nisome tu kitabu cha Methali. Methali sura yake ni ya 24 mstari wa 10. 24:10 Methali anasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwenye matukio kama haya ya misiba na vitu kadha kadha, kuna watu mpaka wanafika mahali anazimia, anakufa. Lakini ukiwa karibu na mtu mwenye ndoto inakuwa ni hatari sana, kwa sababu mpaka nitumie fursa hii pia kuambia wazazi wangu kwamba kina Mbarikiwa na Salome, niwaambie kwamba shetani anapokuwa anamtafuta mtu mwenye ndoto, asilimia kubwa hujaribu kugusagusa vitu ambavyo viko karibu na yule mtu. Akimshinda mwenye ndoto, huanza kutafuta vitu ambavyo viko around yule mtu, mtoto, mali na vitu kadha kadha. Lakini nashukuru kwa sababu bado mnaendelea. Ukizimia siku ya taabu, nguvu yako ni chache. Mtoto amekufa, naacha kwanza huduma kwa muda kadhaa, nguvu ni chache. Nimekosa gari, sijui nitafanyaje, nguvu ni chache. Imani ni zaidi, wokovu ni zaidi ya yote hayo. Wokovu ni zaidi ya yote hayo. Wokovu ni zaidi ya yote hayo. Kwa hiyo sikiliza maandiko haya. Kitabu cha Galatia. Kitabu cha Wagalatia sura yake ngapi? 6:14. Galatia 6:14. Anasema hivi: lakini mimi asha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu, nami kwa ulimwengu. Niunganishe mara moja na kitabu cha Luka. Luka sura yake ya 12 na mstari wa 15. Anasema, akawaambia, 12:15 Luka. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Ama pia amesema Paulo, yeye amesulubiwa, amesulubishwa kwa ulimwengu. Yaani haoni fahari kwa kingine chochote ila msalaba wa Kristo. Wokovu ni zaidi ya kila kitu. Yaani kama bado natumainia baadhi ya vitu, mimi bila hiki siwezi, wewe jua bado sana. Hebu tuendelee kutafuta wokovu kamili. Tuache wokovu wa kurisishwa, wa kujua kwamba kufanikiwa ndo kuokoka, wa kujua kwamba kuoa ndo kukamilika, wa kujua wokovu ni zaidi ya hayo yote. Wokovu ni zaidi ya hayo yote. Yaani kuna watu ambao waliishia kuvaa ngozi na kujifunga misipi ya ngamia na Mungu tu, wakawa salama sana. Walikuwa na wokovu. Wokovu ni zaidi ya takataka zote hizi za maisha haya. Tafuta wokovu kamili. Yaani usiaminishwe kwamba umeokoka kisha unaingia kanisani. Watu Wokovu ni zaidi ya kuingia kanisani. Wokovu ni zaidi ya kuitwa mchungaji. Wokovu ni zaidi ya kujiita nabii. Wokovu ni zaidi ya kujiita mwinjilisti. Wokovu ni zaidi ya kuwa mtume. Wokovu ni zaidi ya hayo. Wokovu ni Mungu ndani yako. Wokovu ni Mungu, yani ni Mungu ndo anayeongeza maisha yako. Mungu ndo anayeongoza hayo, kwa sababu Mungu afurahi kwa sababu amepata mtoto. Kwa hiyo wewe nao uwezo ukafurahi, yani wewe furaha yako kubwa ni kutenda wema na kufanikisha vitu. Pamoja kwenye wakati mgumu, yani tenda wema, fanikisha. Fikiria tu kutenda na kufanikisha vitu. Mungu atusaidie, tumtafute sana ili tuzidi kuokoka sana. Tuzidi kuokoka sana. Hatujaokoka bado. Na siku hizi tunahubiriwa wokovu feki. Wokovu ambao sio wokovu. Lakini wokovu wenyewe kabisa ni zaidi ya takataka zote za maisha haya. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.